Napata changamoto nyingi.
Kama
Changamoto ya kwanza ni kuitwa shoga. Tukanwa sana. Lakini navuta tu subira na navuta uvumilivu, siwezi kufanya chochote. Wataniita hiyo majina, we, wataniita mchana, lakini usiku watalala, mimi ndio kwanza bado naendelea. Na hakuna mtu ambaye alishaga kusikiaga Muna amefumwa guest ama Muna sijui anachomoka na huyu ama Muna 1 2 3, niko kivyangu vyangu na kwenye msafara wangu wanaume ni bahati mbaya.
What's up ladies and gentlemen, mi wananitaga Osaman Kweru. Behind camera nipo na Deki nipoteza hadi. Katika siku ya leo bwana, ni siku moja sana nzuri sana, amazing sana. Yes. Kwenye kamera yetu kuna mtu fulani hivi amazing mwenyewe unamuona, au sio? Anaitwa Muna. Je, nakwenda kupiga naye mastori moja mbili tatu. Mambo vipi?
Mambo poa, kwema.
Ya kwema mzima. Naona tumia mambo yako haya.
Sio shida zangu.
Sio shida sana.
Yeah.
Muna kama Muna mabrandi.
Kwenye ubora wangu.
Nimependa sana au sio? Karibu sana kwenye mjengo wetu tena.
Asante.
So hii ni the first time kugari kwenye kamera zetu. Tunataka tujue Muna ni kifupi au ndo kirefu?
Muna ni kifupi.
La kirefu ndo Maimuna.
Maimuna.
Why Maimuna?
Haya, Maimuna tu nimependa kujiita hivyo.
Mimi nachoamini kama Maimuna kama ni tuwe kuona kwenye movie kama jini jini hivi kama nini nini, so ukapenda kujiita Maimuna, why?
Mimi ni kitu ambacho huwaga napendaga ndio. Jina la Maimuna ni jina ambalo linatisha sana. Kila mtu akiitwa Maimuna wanasema Maimuna ni jini, Maimuna ni jini ndio. Lakini kuna baadhi ya watu wanaitwa Maimuna. Ila mimi nilipenda tu kujiita Maimuna kwa sababu kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Maimuna, ndo aliwahi kuwa bosi wangu, alinidhamini mpaka leo hii nimefikia kwenye brand hizi nilizonazo.
Ukapenda.
Nimeanza kuwa yani pendeza kuvaa nini, alikuwa ananisupport. Nikiwa na shida nataka kuvaa hivi ananipa.
Ilikuwa ni hapa hapa nani kambini au
Yeah, yupo Australia saizi.
Australia?
Yeah.
Kwa ndo alikuwa akiitwa Maimuna mwenyewe.
Yeah, alikuwa anaitwa Maimuna, alikuwa anakaa Etra.
Kwa ndo kapenda kuitwa Maimuna because of ni bosi wako.
Yeah, nilipenda tu kujiita hivyo jina lake.
Oh.
Brand na mimi.
Vizuri.
Kwa mama sifa.
Acha Mungu.
Yeah.
Lakini siku hizi bwana unatisha sana.
Siku hizi natisha na kitu gani? Mbona kawaida tu.
Amna unavyopiga bwana, kila kitu ni tofauti tofauti sana, maana wewe una brand kubwa sana.
Kama kipi?
Kama muonekano everyday tunakuona saluni. Yes, sio kila mtu anakwenda saluni, unajua? Na ndio maana nikasema eti yes, brand mabrand na kustahili kuitwa Muna mabrand. Je, hiyo kweli unavyoona, sina uhakika hapo kweli?
Kwani kwenda saluni ndio kuona mabrand?
Sio kila mtu anakwenda saluni brother every day.
Yeah, unaweza ukaenda kwenda saluni ni pesa. Sio eti mabrand. Unaweza ukawa na mabrand na hela hauna za kuenda saluni ni sawa na bure. Utajiita mabrand nini na mabrand, una mabrand huna hela. Mabrand ni maokoto.
Tuseme niyo mama ndo anakudhaminia hadi sasa hivi au
Sasa mimi na vitu vyangu tu vinavyonisimamia, mimi napata hela kupitia na njia nyingi, yani nasapotiwa baadhi na watu.
kama njia gani brother, weka wazi public.
Siwezi kuweka public kwenye naniliu kwenye mbele ya media hivi, hapana. Kwa sababu media hii ina post mitandao yote ya kijamii nchini, duniani pote najulikana. Siwezi kuweka hivyo, labda inaniliu private kidogo hapo sawa.
Hivi kitu cha shilingi ngapi hauwezi kununua kabisa?
Mimi kwanza ni mtu ambaye nina brandi na nina jina, lakini siwezi kubagua kitu eti sijui ni kitu cha 2000 siwezi kuweka. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Yani kila kitu naenda nafanya, yani ninachojisikia mbele yangu.
Why? Yaani ukiona ni kizuri machoni kwako unachukua.
Nikiona ni kizuri kiwe cha shilingi 50 ili mradi tu kikae kwenye
Even milioni fresh.
yeah, poa. Ila sijafikia huko, sitaki kulipa sifa.
Lakini leo bwana umewaka sana, umewaka kiasi kwamba hadi mimi natishika. So tuambie gharama ni ya shilingi ngapi?
Gharama ni ndogo kwa sababu kuna nywele nilikuwa nimeweka ile jana, nadhani sijui kuna naniliu mliniona.
Yes, tumekuona kwenye media fulani, Moza Public.
Ile pale nilitoa, niliweka kwenye naniliu kwenye mechi kubwa hii imepita hapa majuzi kati.
Yes, dabi kubwa da Bilombe na 15.
15. Pia na rasta na gundi kila kitu. Sasa ikaona gundi nililoweka ilikuwa inaniumiza nywele. Ikaonekana leo nije nioshe nywele nibandikwe nyingine, ndio sawa, kanibandika na gundi ya naniliu ya jeli. Yaani double jumla 8,000.
Yes. Nani? Ndo siku ya leo.
Yeah.
Fashion designer. So unaweza kumweka public anayekufanya aonekane kuwa HD sana ni nani?
Ambaye naweza nikamweka public,
Yaani anakufanya wewe yani upendeze nini?
yani kuni design, kuni support kuhusu yani na masuala ya kupendeza.
Yes. Yes.
Mi kwanza napendeza kwa pesa yangu mwenyewe, najua inatoka wapi.
Hilo mimi nalijua. Sema nini? Yaani ni kuna mtu labda akasema
Si nimekwambia Maimuna ananipa pesa.
okay thanks.
Yeah.
Ndio anasemaga eti leo taweka mtindo huu nini nini nini.
Hapana, huwaga najidesign tu mimi mwenyewe kwa sababu nilishaweka mitindo mingi sana. Siwezi kuweka naniliu eti niweke mtindo mmoja, hapana, sirudiagi mtindo. Sina mazoea hayo.
Hivi najua unamjua Mama Zuu.
Mama Zuu namjua Kifaru.
Kifaru, yes, kuna kitu fulani TikTok tulimfuatilia siku hizi amekuongelea vibaya sana pale. Amesema kuna vitu ambavyo unafanya ambavyo haujielewi. So amekanusha wazi kabisa. So tuambie, kuna ugomvi kati ya wewe na Kifaru au vipi?
Sina ugomvi na Kifaru na sina matatizo na yeye Kifaru. Amenizungumzia vibaya ndio, kwa sababu yeye kwanza mimi sijamtafuta. Heka heka zake tu na gubugubu zake zilizomtoaga kwao na kwake na kufika nyumbani kwetu na kuniagizia watu na kuniomba nataka nifanye movie na wewe, nataka nifanye kazi na wewe. Sasa mimi nashangaa, sijamtukana, sijamkosea, nilisikia alipewa sumu anaugua. Mimi najua yupo nyumbani kwao, lakini mimi mwenyewe hizo issue nimeshazipata na nimezisikia. Nimezisikia.
Maana amesema kabisa eti unajifanya mabrand na hauna kitu.
Ndio najifanya mabrandi, sina kitu, lakini mimi napendeza. Uwezo ukapendeza bure. Yeye ni gharama.
Hivi madada wengi wanaojitaga na wenyewe wana mabrand kama vile wakina Ashanti, akina Amida Queen, ni wengi tu wanajifanya wao ni wana mabrand. So unaweza kuambia kitu gani?
After room maisha yangu kwanza mimi sipendagi kumfuatilia mtu maisha yake. Naishi niwezavyo, siishi watakavyo.
Why?
Yeah, yani kila mtu ana vya kwake. Wewe utajifanya una mabrandi ndio unaweka brandi zako, kila mtu ana issue zake. Na kila mtu ana maisha yake. Siwezi kukaa chini na namzungumzia sijui yule, sijui 1 2 3, sijui nini na nini. Wewe utamzungumzia, wewe fanya ya kwako na wewe akuzungumzie. Kama ninavyozungumziwa mimi.
Hivi kwenye brandi zako na kwenye swaga zako ushawahi kupata changamoto zipi sana ambazo zinakutokea? Kama vile watu kuja kukuongelea vibaya, kukejeli, mambo kama na hayo.
Napata changamoto nyingi.
Kama
Changamoto ya kwanza ni kuitwa shoga. Changamoto ya pili naambiwa sijui mimi, naambiwa napambana na changamoto nyingi sana tu, ila nishazoea.
hapo hapo kwenye shoga. Why now watu wakisema wewe ni shoga? Because the time wewe tunakuona yani kama mwanaume, kama tunashindwa kuelewa, ni kaswali kauzushi, lakini mambo kama nayo. So
Ni hayo maswali ya kuitwa hivyo na hayo matusi nimeshatukanwa sana. Lakini navuta tu subira na navuta uvumilivu, siwezi kufanya chochote. Wataniita hayo majina, we wataniita mchana, lakini usiku watalala, mimi ndio kwanza bado naendelea. Na hakuna mtu ambaye alishaga kusikiaga Muna amefumwa guest ama Muna sijui anachomoka na huyu ama Muna 1 2 3, niko kivyangu vyangu na kwenye msafara wangu wanaume ni bahati mbaya.
why bahati mbaya na wewe ni mwanetu?
Ya, bahati mbaya siwezi kuweka masuala sana ya mazoea na wanaume sana sana. Hapana, na wewe mwanaume naweka mazoea na wewe, yani labda tuendane dishi. Yani dishi likikaa vizuri tunakwenda vizuri hivyo. Ya, kwa sababu wanaume hao ndo wananisengenya, wananikalia maneno mabaya mabaya machafu.
Na ndio maana labda nani Mama Zuna akasema hivyo au,
Na ndio maana Mama Zuu amesema hivyo kwa sababu Mama Zuu imetrend kidogo, lakini ya kwangu imekuwa zidi yake. Na ndio maana alinitafuta, heka heka zake yeye ndo zilimtoa kwao na kunifika nyumbani na kuanza kunitafuta. Tena mimi nasema mbele za media na azani ataona. Akome kunipelekea maneno mabaya. Simzungumzii vibaya, simsemei vibaya. Yeye kwa nini anaanza kunisemea mimi mabaya? Nikiweka brandi za uongo za nini za nini za kwangu mimi hivyo tu.
lakini kaswali kauzushi samani. So unavyofanya mtindo, mitindo yako kweli na pigo ni kama za kike. Why wakisema wewe ni shoga wewe unakataa?
Kwa sababu hakunaga watu wote wanakujaga kunitamkia kabisa kabisa eti live tish tash wewe ni 1 2 3. Hapana, waga nasikiaga tu kwenye maneno.
Neno. So mfano mtu anakuja live anasema toka huko wewe shoga nini, siku hiyo itakuwaje?
Na sijawahi kuona mtu ananiambia toka huko wewe shoga.
Ni mfano, ndio maana nimesema.
Ndiyo, yani mtu atakaye thubutu kuniambia toka huko wewe shoga, najua nini ya kumfanya. Siwezi kumpiga, lakini adhabu nitakayompa atajua mwenyewe. Kwa sababu atakapofika tu na kuniambia wewe toka huko 1 2 3, mimi ni Maimuna, tajua jinsi gani ya kumtengeneza.
Au ndo tuseme kweli hiyo jini Maimuna ndo upo nayo brother. Sasa na ndugu yangu, so usinitishie, unajua hadi naogopa rafiki yangu.
Na wasiulize swali la kizushi, lazima niseme ukweli wangu.
Oh, thanks sana. Hivi lakini nani Muna, Wanasema Muna bila pesa za Marekani sio Muna, na ndio ilikuwa ni neno kubwa sana ya Mama Zuu. Eti Muna yule hela za Marekani, na hapo umesema eti kuna Maimuna ambaye uko Australia ndio anakusupport.
Yeah.
So why?
Ni ukweli hapo, lazima aseme eti Muna bila pesa ya Marekani hawezi kuwa na mabrandi. Mimi sijategemea pesa ya Marekani. Marekani kuna kaka zangu wawili wa mbele yangu, Marekani kuna dada zangu, shangazi zangu wapo kule, na mama zangu na wajomba zangu wamefuatana tumbo moja na mama yangu wapo kule. Lakini siwezi kujibrandisha vya Marekani, na huwezi kusikia eti najinadi sijui Marekani sijui nini. Simu ninayotumia natumia iPro na niliyo iPro Max. iPro Max, na sijawahi kutembeaga nayo ovyo ovyo kwa sababu yenyewe waga ninakaga kwenye kamkoba kake maalum na chaji yake kila kitu na hapa benki zake, kwa sababu ikianguka kidogo tu imevunjika, imeharibika. Waga na masaa yao ya kutumia, lakini siwezi kwenda najibrandisha. Mimi natumia pesa ya Maimuna.
Pesa Maimuna.
Yeah.
So hizo hela unazipataje ndugu yangu?
Shughuli.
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 Maimuna kama Maimuna, au si?
Yaani
Hiyo shughuli gani?
wanakuambia kitu ni hapo.
Ni hapo tu ndio unanitishia sana. Mimi ukubali sana yani, wewe una hela bwana, au si?
Ana kawaida mbona?
Sasa mbele ya media mwanangu, naomba kwanza 10,000 moja tu. Unasema una hela, yes, naomba 10,000.
Hapana, siwezi.
Why?
Hapana, yani KUwazi mtakazoweza kuzipata mtalipia.
Yes, yeah, so tunataka tujue sasa Muna kama Muna, we ni ushakuwa na watoto au vipi?
Ya watoto nao na familia na watoto 4.
Una familia kubwa na mke unaye?
Hapana, niliwahi kuoa mke wa kwanza tukatengana watoto wawili, nikachukua wa pili tukatengana watoto wawili naye pia. Tukaachana na nikaishia hapo.
Jini Maimuna ilikukubalije na ilikuwaje Jini Maimuna ikakupenda?
Sio jini Maimuna, wewe unatofautisha nikwambia Maimuna ni bosi wangu, sio jini Maimuna.
So
So
twende Maimuna, ikakuwaje ukawa na connection na Maimuna?
alinipenda tu swaga zangu nilizonazo hivyo, alinielewa.
Ila kuna watu wanasemaga eti ya Maimuna, Muna ni mtu wa na mambo ya ufumu, tuseme hivyo ndo ambayo tunajua ni mfumo, maana tumeona hadi kwenye ngoma fulani ya wafumu umekata kiuno sana, mambo kama hayo, afu umetisha kinoma sana. Je, habari kwa ni Wina, ni ngoma ya Wina nafikiri kazi ya kusema.
Hey, yeah, kwenye ngoma. Ilikuwa ni ngoma ya Wina nilishirikishwa na Munga.
Yes.
Kwenye kazi za ufumu hapana, lakini mimi niseme tu ule ukweli. Niliu mababu zangu.
Na mababu.
Na kwa nao mababu zangu. Sasa siku moja nimekaa nyumbani, wakaja wakanialika, kuna ngoma inaenda kuchezwa kule ya vilima. Nikaenda. Ndio hivyo nadhani ilitrend kwenye mitandao hiyo. Yeah.
Sasa kuna swali umesema eti wewe unawaiji unaimbaga, yani wewe ni mwimbaji. So wewe ni mwimbaji wa gospel au bongo flavor au mikonga tuseme hivyo, au ngoma za asili hizi za wafumu wafumu au aje?
Yeah, ndo mambo yangu.
Wafumu. Because nikakwambia wewe ni mfumo
Mimi si mfumo. Kuimba nyimbo za kifumu si mfumo.
kweli. Wewe mtoto ngapi kwenu?
Yani mimi ni mtoto wa 12, wa 9.
Watisa. Baba mmoja, mama mmoja.
Baba mmoja huyo huyo.
Wewe mbembe?
Tena mbembe mzuri tu.
So neno la mwisho kwenye media ya WATV
Nataka tu niseme neno la mwisho na niangushe neno la mwisho. Kwa wale wanaozidi kunikalia mimi mabaya, kunisengenya mabaya, wewe ukiona kitu kimekukwaza sana ninachokifanya mimi Muna, yani umeona kitu nafanya kinakuuma na kinakuumiza, jaribu kunifuata nyumbani kwangu nilipokaa, usinizungumzie mitandaoni wala mitaani, nifuate mwenyewe nikomeshe. Bwana, unayofanya siyapendi. Koma, achana nayo, ni 1 2 3. Hivyo sio unanizungumzia kule. Mimi nikiona tu unanizungumzia mitandaoni nitaona unaniogopa. Alafu ndo nitazidi kujikuta na brand.
ni wapi?
Popote tu.
Ni hapa tu. Napenda neno lako ukisema ni hapa.
Yani kitu ni hapa tu. Kitu ni
Show kali. Bwana mimi nataka Osaman Kwedo. Yes, behind camera ni Deki nipoteza hadi. Nyuma yangu kuna mdada fulani anaitwa Amida Queen. So I do love her. Yes, mambo kama nayo. Usisahau kusubscribe, like and comment.